La sensa liliingia siku yake ya pili Jumapili, na ofisi ya msemaji wa serikali imemakinika katika utoaji wa taarifa kuhusu zoezi hilo. Huenda Wakenya wakahitajika kutoa vitambulisho vya kitaifa ili kujitambulisha.
Exercise will go on for the next 6 days. So if you have not been counted today, there is tomorrow. If not tomorrow, the next day, until the 31st of August. The ID card numbers are requested for the purposes of verification and authentication.
Our enumerators have signed a contract with ourselves, and one of the clauses or the provision is that when they lose those devices, they are held personally liable. So there is that in the contract. Again, it's a disciplinary issue that if there is any misconduct in as far as our enumerators, our census personnel are concerned, then they are dismissed.
Wafungwa wa gereza la Naivasha katika kaunti ya Nakuru ni miongoni mwa Wakenya waliopata fursa ya kutiwa katika takwimu za idadi ya Wakenya. Hii ni baada ya maafisa wa kuhesabu watu kuzuru taasisi hiyo ili kuwahesabu. Miongoni mwa taarifa walizohitajika kutoa ni majina yao, jinsia na nchi walikozaliwa. Awali palikuwepo na tatizo la mitambo ya sensa kupata hitilafu, ila naibu kamishna wa kaunti hiyo Mbogo Mathioya alifafanua kwamba changamoto hiyo ilishughulikiwa kwa muda ufaao na kuongeza kwamba zaidi ya vifaa 1,000 vilikuwa vimesambazwa miongoni mwa maafisa wasimamizi. Baadhi ya wanasiasa wametoa wito kwa Wakenya kushirikiana na maafisa wa kuhesabu watu na kutoa taarifa kamili.
Nilihesabiwa katika nyumbani wangu, walikuja wana maswali mengi zaidi ambayo inachukua muda, lakini nataka nyinyi nyote mvumilie. Hii hesabu inafanyika kwa sababu tunataka kujua idadi ya Wakenya sawa sawa.
Hiyo maswali ambayo imeulizwa nimeona ni maswali ikijibiwa vizuri na watu wetu, utapata ile correct statistics ambayo itahitajika ndio serikali ijue kwamba watu wetu wanafaa kupewa huduma ya aina gani.
Nimefurahia sana vile kazi hii imefanyika na the professionalism ya our enumerators, wamefanyiwa training sawa sawa.
Katika kaunti ya Kilifi, shughuli hiyo ilikumbwa na utata baada ya lalama za baadhi ya maafisa wa kufanya hesabu wanaodai kutolipwa marupurupu yao.
Tujui, hata mimi nimwambia asubuhi, sasa siwezi fanya kazi kama pesa sijalipwa. Siwezi kucommute kutembelea enumerator huko na huko. Credit hatujapewa. Sasa hii imelazimika nitumie credit yangu. Na kila supervisor alikuwa anafaa kupewa 1100 ya credit.
Ya pili ikawa ni vitabu na kalamu. Vitabu na kalamu tulipewa kalamu, vitabu peke yake. The second day kumuona coordinator akasema pesa alikuwa amepeana ICT supervisor. So pesa ya kalamu ilienda na ICT supervisor.
Caroline B, KTN News.